Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Lwiche Media? Popote pale ulipo nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Of course mwanangu, leo tuko live tena. Mezani leo tuko na msanii, tutapiga naye story hapa. Lakini kubwa zaidi atajitambulisha anaitwa nani, halafu baadaye tutaendelea na kipindi chetu cha meza leo. Mimi naitwa MC Kibunda, usiondoke mbele ya skrini yako. Haya bwana, kama nilivyokuambia, nimekuambia kwamba mezani leo tutakuwa na msanii wa Bongo Flava, atajitambulisha anaitwa nani, alafu mambo mengine yataendelea, au sio? Bwana, mambo vipi?
Kama unyama ni safi.
Safi kabisa. Umependeza mzee baba. Umetisha sana mzee.
Unyama
Naona kacha nini, kofia kali, propa kali nini.
ya unyamwezi.
Eh bwana, wewe unaitwa nani?
Ya kwa majina naitwa Q Shiner. Ni msanii wa Bongo Flava. Yes.
Q Shiner.
Yeah.
Muziki wa Bongo Flava unalipa eh?
Ah, kiasi chake.
Kiasi chake, lakini bado mnafanya.
Yeah.
Mnapambana.
Lazima tupambane kwa sababu unajua sisi game tumeanza muda mrefu sana. Yeah, lakini kwa chochote kitu ambacho tunakipata basi tunashukuru.
Okay.
Yeah.
Game tumeanza mwaka gani?
Rasmi tumeanza 2000 na ngapi? 2017.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo huo muda ambao tulianza kufanya hizo kazi, na imani kabisa Mungu anatusaidia tunapata kichache, mkono unaingia kinywani, basi tunashukuru.
Lakini toka uanze kufanya muziki ni mafanikio gani ambayo umeyapata hapa katikati?
Mafanikio ni mengi. Cha kwanza tumechukua tuzo.
Okay.
Yeah, chukua vyeti, tumepata vyeti, medali, kwa vitu kama hivyo, kwa tunaona kabisa kwamba muziki unatupa faida. Yeah.
Na imani kuna kitu umejifunza hapa.
Yes.
Unawaambia nini wasanii wenzako hapa katikati kwa muda ambao umeweza kufanya muziki, umejifunza kitu gani?
Kitu ambacho nimejifunza sana kwa wasanii ni kwamba kuna baadhi ya wasanii wengi ambao ni wakweli sana. Yaani mtu akiona labda amefanya labda kazi na mtu au msanii mkubwa kidogo, unaona anajiona sasa ndio anakuwa brand, na unakuta sasa yani hawezi kupiga story na yule mtu ambaye tayari nani amemtangulia, anakuwa anaona kama vile sijui nini. Hicho kitu nashindwa kuelewa, na kitu ambacho naweza nikasema kwa wasanii wenzangu ambao tunafanya industry ya muziki ni kwamba inabidi tutambue kwamba maisha huwa yanabadilika, si ndio?
Okay.
Ya kuna leo unaweza kukaa huku hivi, kesho ukaa huku hivi, umeona? Kwa cha msingi ni kwamba tuendelee kuwa tunaheshimiana, mkubwa wako ni mkubwa wako. Ukikutana na mimi niheshimu, nikikutana na wewe nikuheshimu. Maisha ndio yanatakiwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Q Shiner ana watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili.
Watoto wawili.
Yes.
Umeoa?
Mimi sina mke. Yes.
Upo.
Mimi mwenyewe.
Kwa sasa hivi ni fursa kwa binti ambao wako single. Single mother. Lakini kwa nini vijana siku hizi wakishaona wamejipata wanakimbilia ndoa?
Yeah.
Wewe unahisi ni kwa nini? Yaani akishaona ameimba, amefanya nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mashabiki nini na unafanya vizuri, anakimbilia ndoa.
Sasa inategemea sana akili ya mtu. Unajua?
Okay.
Ya kila mtu ana akili yake, unaweza kukuta labda pengine huyu mtu kaona kwamba sababu tayari hapa mimi nimejipata, kwa naweza nikakaa na nini na wife nyumbani, umeona, tukaendelea kuna nini kule familia. Lakini kuna wengine unakuta kabisa kwamba wengine wanakuwa na nani wanatamaa kwamba anaweza kufanya kitu kwa sababu ya fulani amefanya, lakini mwisho wa siku anakuwa haelewi kwamba mbeleni itakuwaje. Ndio vitu kama hivyo.
Okay. Ndio kama hivyo hapo.
Yes.
Vijana wengi wamekuwa wakivimba sana. Yaani unajua mtu akishajua kuimba anavimba. Na watu wanalalamika, sasa nyewe tunawasaidia.
Yeah.
Sawa mnaimba, lakini sisi wenyewe tunawasaidia mnakuja mnatuvimbia. Why? Hii kwako imekaaje? Na wewe ni mmoja wapo vijana wavimbaji.
Brother, mimi sinaga maisha ya kuvimba. Yaani mimi maisha utakaonikuta niko nayo mtaani ni yale yale ambayo hata kama ukija kwenye nani kwenye ofisi zangu mimi utakuta niko vile vile. Mimi sinaga maisha ya kuvimba. Na hata mteja wangu mimi akija ofisini kwangu lazima nimkarimu kama watu wengine. Siwezi kumvimbia mteja kwa sababu mteja ananiletea pesa. Vitu kama hivyo.
Okay. Umezungumzia ofisi nyingine, labda tujue wewe labda nje na muziki kuna kazi tofauti na muziki ambao unafanya.
Yeah.
Kazi gani?
Mimi nauza nguo za special.
Oh.
Yes, lakini pia nauza vipodozi. Kwa hiyo ni maisha ambayo mimi nishajizoea.
Imisi hapo mtazamaji, kuna kitu ambacho unataka kujifunza hapo. Unajua ukiwa msanii usibweteke tu kwa kuwa unaimba, wewe huwezi kufanya chochote kitu, yaani wewe utabaki tu na muziki.
Vijana wengi wamekuwa wakilalamika sana, hatupewi support. Lakini support ya muziki unataka uanze kupambana wewe mwenyewe. Unataka ujipambanie mwenyewe kwa sababu kuna kurekodi, kuna kushoot. Unapokaa unalalamika kwamba hatupewi support na watu na nini. Jana amesema na biashara tofauti tofauti. Sasa atuambie ni biashara gani ambazo anazifanya nje na muziki tofauti tofauti zinamuingizia kipato ambazo zinamfanya muziki unaendelea kusonga. Labda tueleze sasa.
Ya, kama nilivyokuelekeza awali kwamba mimi nafanya biashara ya nguo za special, nauza vipodozi, lakini pia kuna harakati zingine ambazo naifanya. Kwa mfano, ukitaka labda kutengeneza furniture unaweza ukaniona mimi hapa, umeona.
Oh.
Ukitaka labda kuchora, yani labda unataka picha ya kuchora, nikuchore wewe kama ulivyo. Mimi vyote nafanya. Nisema tu vile sipendagi kila kitu mimi nijionyeshe kwa watu kama nafanya nini. Ya, ndio mazingira yangu mimi yako hivyo hivyo.
Okay.
Ya.
Bana, toka uanze kufanya muziki, support yako wewe kutoka kwa wazazi unaionaje?
Na mimi naweza nikasema ni kubwa. Umeona, kwa sababu mimi ninachokiamini kwamba mzazi wangu mimi akijua kabisa kwamba naenda kufanya kazi ya muziki, ya kuna namna ananisupport kwamba bwana, hapa mimi na kichacha nakupa hichi hapa, lakini pia nakuombea ufike huko ufanye vizuri.
Okay.
Umeona, najua ipo siku na wewe utakuja kufanya nini, kurudisha nini hiyo thamani. Kwa mimi huwa nashukuru sana kwa sababu wazazi wangu ni watu ambao wanapenda kile kitu ninachokifanya, na mimi pia nafurahi.
Okay.
Yes, wana support kubwa. Yeah.
Unawaambia kitu gani labda masingomaza wapambanaji dada zetu hawa ambao
Mm.
mnaachia mimba, mnadanganya danganya, oh, mimi naimba msanii na nini, mnawasogeza karibu, alafu mwisho wa siku mnawazalisha, mnawatelekeza.
Mm.
Sikusemei wewe kwa sababu
Yeah.
lakini tuongee kitu hapo. Nataka uzungumze kitu je, hili swala unawaambia nini single mother?
Yeah. Okay. Mimi kitu ambacho naweza nikashauri ya dada zangu ni kwamba ukiona mtu hana malengo na wewe mkatae, kwa sababu unaweza ukaishi na mwanaume subiri sasa, atwende sawa, twende sawa, atwende sawa, ni sawa, twende sawa.
Mkatae. Sasa sikiliza. Sasa mwanamke atakukataaje ameshaona una vijipesa? Okay.
Iko hivi, kitu ambacho nawashauri dada zangu ni kwamba siku zote mwanaume ambaye ana pesa ni mwanaume ambaye siku zote atakunyanyasa, sawa. Lakini mwanaume ambaye unakuta yeye ni mpambanaji, anajitafuta yeye kama yeye, hata kama hana kitu, lakini ni vipi, huyo ndo anaweza kuanania, anaweza kukuheshimu na mnaweza mkajenga, kwa sababu yule pale ana hofu kwamba leo huyu mwanamke nikimfanyia hivi wakati nampenda atafanya nini?
Okay.
Atanibwaga. Na wakati yule mwanaume mwenyewe anakuwa anaona kabisa kwamba ila mwanaume wangu sasa japokuwa hana kitu, lakini anapambana, kila kitu anachokitaka anatimizia, vitu kama hivyo. Kwa sasa yule pale ambaye ana pesa yeye, unajua ana gari, ana kitu gani na nini, yule pale ana uwezo wa kusema kwamba huko ndani analeta mwanamke mwingine, si anajua ana pesa.
Okay.
Ukitaka kwamba labda asifanye hivyo vitu, anakuambia basi sema, au utafanya nini sasa?
Sepa. Ondoka.
Umeona? Lakini yule pale kama hana hela atakuwa na hofu kwamba kwa nini nifanye hivi?
Okay.
Mtoto wa watu ananielewa hivi na nini. Kwa nini nifanye hivi? Ngoja nifanye basi kujisha, hata kama nafanya nje. Yeah, kitu kama hicho.
Okay. Utaratibu wa kufanya project na nyimbo zako, asilimia kubwa unafanya vizuri.
Mm. Okay. Mm. Mhm.
Okay. Unachukua tuzo, umesema umechukua tuzo kadha wa kadha.
Yes.
Lakini labda tujue sasa wewe waga unapenda kufanya kazi na producer gani?
Mhm. Mi siwezi kuzungumzia producers. Mi producers wote nawakubali. Yeah, ila sema tu kama msanii anaamua kafanye kwa Modo, anaamua kafanye kwa Nairobi, afanye kwa Shaba, afanye kwa Ida, yaani kokote kule unakuona wewe moyo unakutuma kule kufanya, unaweza kufanya hivyo.
Robi Shaba. Okay.
Yes.
Wasanii wa mkoa wa Rukwa hamjawahi kuwazaga kutengeneza hit song ambayo inatambulisha mkoa sasa?
Ya, wewe unasemea kama hiyo. Mbona tushafanya mbona nyuma?
Bongo Flava nyingi sana ambayo inatambulisha mkoa nini, mmejiorganize sehemu moja mkatengeneza kitu ambacho hiki kitu kinaenda kwa hiyo.
Tushafanya huko nyuma tushafanya, lakini yes, tushafanya. Yeah, tushafanya hiyo.
Okay. Ulishawahi kuwaza kwamba siku moja nitakuja kukaa na Alikiba kitu kimoja?
Ya, hiyo yote naweza nikasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ya, mimi siwezi kusema kwamba nishawahi kuwaza, japokuwa unakuwa unatamani kwamba kila msanii unayemuona ukae naye walau mtengeneze hata idea moja mfanye kazi, lakini sasa hiyo inatubana kwa sababu wale tayari ni brand na uwezo kumchukua mtu kiholela holela, ni lazima utengeneze platform.
Okay. Mikoa mingine tunaona wasanii wakienda wanafanya show kwenye hizi pub kubwa kubwa, na wakienda katika hiyo mikoa wanawashirikisha wasanii wazawa.
Yeah.
Umeona?
Yaani wanapoenda kufanya show lazima wasanii wa pale mkoani nao wakashiriki. Sasa vipi sasa hawa wasanii wanapokujaga hapa labda mkoani, waga wanawashirikisha kwamba njoo nini fulani uje ufanye show shiriki hapa, we utaratibu upo?
Hawa wasanii wakubwa yes. Utaratibu mara nyingi sana mimi nachokijua ni kwamba unatoka kwa viongozi.
Okay.
Yes, viongozi ambao unakuta labda wa viongozi hao wa umoja wa wasanii. Wao ndio wafanyaga organization ya kwamba bwana, mimi hapa tuna wasanii kadhaa tulikuwa tunaomba tufanye moja mbili tatu. Umeona? Yeah, mara moja moja inatokeaga, lakini sio kila nani, sio kila wasanii wakija wanafanya nini, wanafanya hivyo, lakini tofauti na misanii nani, tofauti na mikoa mingine kuanzia Mbeya wapi huko, wasanii wakubwa wakienda kufanya show wanaangalia kwamba pale kuna wasanii wa pale pale ambao ni wazao.
Okay.
Ya tupate hata wasanii wawili watatu, ya wale ndio wanafungulia show, wanafanya show pale. Baada hapo na wale wasanii wakubwa ndio wanakuja wanafanya baadaye. Ndio kitu ambacho mimi naelewa, lakini kwa hapa kwetu ni mpaka viongozi wafanye nini, wapitie kwenye nani ya.
Okay. Hapa tuna wasanii wengi sana na wewe ni msanii pia na tuna wasanii wakali na wewe ukiwemo, si ndio?
Yes. Yeah. Yes.
Ni msanii gani mkali ambaye unamuonaga akifanya ngoma naenda, yaani wewe unamkubali msanii gani hapa?
Kwa wasanii wa hapa nani hapa tu.
Ndio.
Mimi naweza kusema ni wasanii wengi nakubali. Mimi siwezi kusema mmoja wala mimi wasanii wengi nakubali. Ya, na wote mimi huwa napenda kushow na kwa sababu nakubali. Yes.
Okay. Haya bwana, mtazamaji wa Lwiche Media, usiondoke mbele ya skrini yako, sisi bado tupo. Tuna dakika chache tunamaliza muda sio mrefu. Naitwa Kibunda MC. Sana. Haya bwana, kama ulivyomsikia msanii Q Shiner Mabongo Flava amezungumza vitu vingi sana ambavyo vinahusu wasanii, story kadha wa kadha, lakini pia story za mastaa kuhusu kuja mkoani hapa. Wao wanadai waga hawashirikishwi asilimia kubwa, wakija wanafanya show au aidha wanaweza wakaja viongozi wakawabania wasipige show wakati wao ni wadau. Sasa basi, kwa kumaliza, nataka azungumze na mashabiki zake, anawaambia nini watu ambao wanatokea mkoani kwake hususani Wanarukwa. Bwana wewe, unawaambia kitu gani mashabiki kwa kumaliza?
Yes. Ya, cha kwanza ni kwamba mashabiki zangu wote ambao mnampenda Q Shiner, mimi nawashukuru sana kwa sababu mnanisupport kwenye moja mbili tatu, na mpaka sasa kule YouTube kwetu kuna ngoma yetu inaitwa Haina Maana, tumeachia pale na kama wiki tatu.
Okay.
Ya, mimi niseme tu kwamba nawashukuru sana, muendelee kuifuatilia, tutaendelea kuwapa vitu vikali sana wala
Okay. Kwani tumalize bwana, tusisikie hata kionjo jamani? Hapana. Mimi sikubali. Bwana, tunataka utupe kionjo kidogo sana cha hiyo nyimbo yako. Kidogo sana warau basi.
au si
Wakuone. Twende kazi.
stori zako, maneno yako nimesikia, ukikaa na wenzako unaniponde tinazingua, mdomo wako kama umemeza luku yanakutoka, leo la mboto kesho Tabata wanakusuta. E bwana,
Wewe. Mzee, sisi tunashukuru sana.
nakubali. Asante sana.
Karibu tena siku nyingine.
Yes. Wala.
Hivi chura na ni jamii ya nyama? Wewe mzee baba, sisi tunasupport vipaji baba.
Nakubali. Asante.
Asante sana.